Hepatitis Day huadhimishwa kila mwaka tarehe 28 Julai, ikiwa ni siku ya kuelimisha na kuongeza uelewa wa watu duniani kuhusu homa ya ini. Ni ugonjwa unaoshambulia ini na unaweza kusababisha madhara makubwa kama sarufi ya ini, kushindwa kufanya kazi kwa ini na hata kansa ya ini. Je, malengo makubwa ya kuadhimisha siku hii ni yapi? Moja ni kuongeza uelewa kuhusu aina tofauti za virusi vya hepatitis, yani A, B, C, D na E, kuchochea hatua za kinga, upimaji, tiba na ufuatiliaji wa homa ya ini, kuhamasisha serikali na jamii kuchukua hatua madhubuti za kudhibiti maambukizi ya homa ya ini na kutoa huduma za bure au nafuu kama upimaji wa virusi na chanjo. Umuhimu wa maadhimisho haya ni kuwa takriban watu milioni 354 duniani wanaishi na hepatitis B au C, wengi wao bila kujua. Kwa hivyo inakupa tahadhari uweze kufanya hatua za haraka ili kuweza kudhibiti maambukizi hayo. Virusi vya hepatitis vinaweza kuambukizwa kwa njia ya damu, kukutana kimwili, kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na kupitia chakula na maji kwa aina fulani. Mambo muhimu ya kufanya ni kupima hepatitis mara kwa mara, hasa kwa watu walio kwenye hatari, kuwapa chanjo watoto na watu wazima dhidi ya homa ya ini, kuwa na usafi wa mazingira na vyakula ili kuepuka hepatitis A na E, kuepuka kushiriki ama kutumia vifaa vya kuchomea sindano au vyenye damu. Hospitali yetu ya Platinum Medical Care inatoa huduma bora ya upimaji, chanjo na ushauri wa kitaalamu kuhusu afya ya ini. Huduma bora na kujali ndiyo kipaumbele chetu.